Mwanaharakati wa NASA Miguna Miguna amewasili nchini Canada asubuhi ya leo baada ya kuzuiliwa kwa siku 4 huko Dubai. Miguna anasema atarejea nchini kwa vyovyote vile pindi atakapomaliza kupata matibabu.
Hizi ndizo picha za hivi punde kabisa za Joshua Miguna Miguna baada ya kuwasili jijini Ontario nchini Canada asubuhi ya leo.
Yes, so I'm not going.
Hatua hiyo ikifikisha tamati mkengeuko wa Miguna kuzuiliwa kwa siku 4 Uarabuni akiwa katika hali mbaya ya kiafya, mbali na kero ya kuhangaika kwa siku 2 katika chumba alichokielezea na kukitaja kuwa duni ndani ya uwanja wa ndege wa JKIA.
Fall down. That cannot fly.
Kwenye taarifa aliyoituma katika vyombo vya habari, kiongozi huyo wa NRM amekiri kufika nchini Canada. Miguna anasema nikimnukuu, "Ndugu zangu wa Kenya, wazalendo, wanachama wa NRM Kenya na wafuasi wangu, pokeeni salamu. Leo nimefika Ontario, Canada ili kupokea matibabu na uchunguzi wa kiafya kutokana na kukamatwa, kuzuiliwa, kufukuzwa nchini kwa lazima, mbali na kupewa sumu iliyotiwa ndani ya mwili wangu kimakusudi. Matibabu yangu yatakapokamilika, nitarejea nchini kuendelea na ari za kuleta mabadiliko ya kidemokrasia." Aidha, mwanaharakati huyo ametupilia mbali hoja ya ni vipi alisafiri kutoka Dubai bila pasipoti ya Canada ambayo awali alikuwa amedai kupoteza. Miguna akisisitiza kuwa suala kuu ni kutozingatiwa kwa sheria na maafisa tofauti wa serikali walioagizwa mara kwa mara kumwachilia au kumwasilisha mahakamani. Miguna ameelezea kwamba wale wanaompa maagizo ya ni vipi ataweza tu kurejea nchini hawana msingi wa kufanya hivyo, kwani kulingana naye mahakama iliamuru wafunguliwe mashtaka na hivyo hawastahili kushikilia au kutumikia afisi na vyeo walivyonavyo.
You contact whoever you have to contact. Please, please.
Taarifa za hivi punde zimebainisha kwamba Miguna amelazwa hospitalini Richmond Hill nchini Canada, ambapo madaktari katika hospitali hiyo wamesema ataendelea kupokea matibabu hadi pale atakaporuhusiwa kuondoka hospitalini humo. Makori Ongechi, Citizen Nipashe.